وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. معاشر الحاضرين، تعالوا لنتم درسنا ورحلتنا العمرية بنقط هامة. Leo tukamilishe ile safari yetu ya vijana kwa nukta moja muhimu sana. Lakini kabla ya kukamilisha kwa nukta hiyo, niwape habari njema. Niwape habari njema. Habari njema ni kwamba wamefanya research, na research wametoa kwamba kati ya walio wanandoa waliooana na kati ya wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, wanaoishi umri mrefu ni wale waliooa. Sasa waliokuwa hawana wake kazi kwao. Wale waliooa wana fursa za kuishi sana kuliko wale, na hii sio maskhara, ni research wamefanya. Mtu ambaye anakuwa na umri mrefu na anaishi muda mrefu na anaipata ile tul al-umr, kati ya aliyeoa na asiyeoa, basi wenye fursa hiyo ni wale wenye wake. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukazia nukta yetu ya mwanzo ya kuchagua, alisema hadithi moja ambayo hatukuigusia, lakini nayo ni hadithi ambayo ni muhimu sana tuifahamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Maana ya hadithi hii, Mtume anasema takhayyaru, fanyeni uchaguzi, yani chagueni, pekua, uchague, linutafikum, pahala pa kuweka mbegu yako ya uzazi. Yani hizi mbegu za uzazi hazitupwi tu kila pahala unapopaona wewe unataka kupeleka mbegu zako. Chagua pahala. Lianna al-irqa, kwa sababu mishipa, damu, dasas inakuwa inafuata ile asli. Yani maana ya irqu dasas, inawezekana katika ukoo ambao umekwenda kuoa kuna vitu ambavyo vitarithiwa na mtoto ambaye umepata wewe kutokamana na ile kufuata damu. Sikia, ukoo huu ndio una tabia fulani fulani, una mambo fulani fulani, una maradhi fulani fulani, una kitu fulani fulani. Hizi zote ni vitu ambavyo vinafungamana na ndoa. Ni vitu muhimu sana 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 vya kuvijua kabla ya kwenda ku. Inawezekana mtu amemfuata babu yake wa saba katika tabia fulani fulani ambazo pengine hazikuwa njema, vile vile ni za kuepukika. Kwa hiyo masala haya sio masala ya kupekua ukayaachia, ni masala ya kufahamu kwamba yana umuhimu wake na ndani yake kuna somo kubwa sana. Suala letu leo la mwisho, Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametufundisha jambo muhimu sana wanandoa. Siku moja alikaa shura na mkewe, alizungumza na mke wake, akamwambia, na kuhusia kwa hili jambo nisikilize vizuri sana. Idha raaitini ghadba faraddini, siku yoyote ukiniona hapa nyumbani nimekasirika na hasira, basi raddini, tafuta mbinu zako zote upate kuniridhisha nitoke katika hasira. Nukta muhimu sana ambayo tunaghafilika nayo wanandoa, lakini kumbe masahaba waliiona hii na wametufundisha na sisi tuje tuione. Idha raaitini ghadba raddini wa idha raaituki ghadba, na mimi kwa upande wangu nikikuona nawe una hasira siku yoyote hapa nyumbani, raddaituki, nitatafuta mbinu zozote, njia zangu zozote, mpaka nikutoe katika dimbwi lile la hasira. Wa illa, sikiza kilima cha mwisho hicho, wa illa, kama wewe hukulifanya hilo nalokuagiza na mimi sikulifanya hilo baada ya kuona hali iko hivyo, falam nastahib, hatutowezana mimi na wewe. Ni wangapi ambao hawawezani kwa sababu haya hayatekelezwi katika majumba? Kumbe unahangaika, unasema mimi bwana nimeshindwa kuishi na mwanamke huyu, nimeshindwa kuishi na mwanamume huyu. Kumbe dawa ilikuwa mikononi mwako, lakini hukuweza kuitumia. Unaonaje ikawa mgonjwa anakufa, kumbe dawa iko nyumbani kwake, hajaijua tu. Na ndoa zetu nyingi zinavunjika na dawa ziko pale pale nyumbani, lakini kutumika kwake ndiyo matatizo. Kwa hiyo idha raaituki ghadba raddaituki wa idha raaitini ghadba raddini, ukiniona nimehamaki tafuta njia. Na wanawake wanazijua njia zozote za kumfanya mume arudi katika hali yake ya kawaida. Tafuta kitu chochote, hata ukiimba, hata ukicheza, hata ukipika chakula anachokipenda, hata ukivaa nguo anayoipenda, ujue njia hii nitaitumia, ile hali yake na mandhari ya sura yake na hasira alizokuwa nazo zitapotea nikipita channel hizi na channel hizi. Basi ni moja katika njia ya kuyafanya maisha yarudi katika hali ya kawaida. Na wewe naye mwanamume ukiingia katika nyumba ukikuta hali iko hivyo hivyo, si mwanamke huyu heshi kununa, heshi kukasirika, mimi nitamwacha hivyo hivyo anune wiki wiki, mwezi mwezi, mpaka atanunuka mwenyewe, mimi simuulizi kitu chochote. Hamtowezana. Nukta muhimu sana, kwa sababu mwanadamu huu moyo wake kuna mambo mengi sana. Utajikuta mara nyingine umesema neno, neno lile wewe wala hukulitahamali, lakini kumbe limemkasirisha mwenzako bila kujua. Wengine jamani, sisi huwa tunakasirishana hata bila kujua. Hata mimi ninayeongea hapa katika darsa, saa nyingine anasema neno linapita tu, lakini mtu mwingine linamgusa, linamkasirisha au linamhuzunisha au linamfurahisha, mimi bila kujua. Unashtukia mara nyingine mtu anasema, ah, bwana mimi shekhe yule sisikilizi tena darsa zake. Kwa nini? Siku moja kulizungumzwa kitu kikakugusa, labda aliniona au labda aliambiwa au labda ananiona mimi niko pale ndo kanisema vile, lakini mwenyewe kumbe wala hana habari. Ni mambo tu katika ulimwengu. Kwa hiyo hata wewe na mke wako nyumbani mnaweza mkaongea kitu kikamuudhi bila wewe kutarajia, ukaona mashavu yamevimba. Sasa wewe unatafuta sababu, kwani kuna nini? Kumbe njia zile zile ulizokuwa unatafuta za kumfanyia wema kwake yeye zimebadilika. Kwa hiyo idha raaitini ghadba faraddini wa in raaituki kadhalika radituki, mimi nami nitafanya mbinu njia zote mke wangu turidhishane. Wa illa falan nastahib, kama hayo hayakuwepo hatuwezi sisi tukaandamana katika mishwari hii tukatekeleza yale tunayoyahitaji. Tabia ya kukasirika ni tabia ambayo kila mmoja anayo, na tabia hii ndiyo inayopelekea mara nyingine talaka kutoka, talaka 3, talaka 100, talaka 10, mwingine kwa kadri ya ile hasira zilivyokuja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana kuhusu habari ya kujiweka mbali na hasira, na ametuwekea zawadi kubwa. Sasa hii ni hasira, hata mitume walikuwa nazo. Tasikia faraja Musa ila qaumihi ghadban, akarudi Musa kwa watu wake amekasirika. Ni kitu cha maumbile, ni kitu ambacho kila mmoja kipo automatic katika moyo wake. Sasa kukicontrol, ndio maana kumetafutwa vikorombwezo vingi sana. Moja katika mambo muhimu ni wasia wa mtume wa yule bwana alipokwenda akamwambia, ausini ya Rasulallah. Mtume akamwambia la taghdab, akamwambia ni usie ya Rasulallah. Mtume akamwambia usikasirike. Hasira inapeleka mtu katika ulimwengu mwingine. Unaweza ua, unaweza chinja, unaweza fungwa, unaweza kufanya chochote, natija ya hasira. Sasa hayo ya nyumbani tena usiulize. Unaweza ukamtoa mkeo jicho, unaweza ukamtoa meno, unaweza ukamvunja mguu, unaweza ukafanya lolote kwa sababu kumekasirishwa. Na mara nyingine kile kinachokukasirisha ni kwa sababu tu Amechelewa maskini kupika, amechelewa kukuandalia chai, hakupipia pasi nguo yako, na wewe unatoka kazi unaenda asubuhi, kitanda labda hakikutandikwa vizuri, vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikaepukika na vikarekebishika, wewe vinakuudhi mpaka unatoa talaka. Kwa sababu ukija ukiwasikia wanandoa wengine wameachana kwa sababu gani, utashangaa. Kuna wengine unakuja unasema kweli hapa kulikuwa na mtihani, lakini kuna mambo mengine unaona kwa hakika watu bado hawajafahamu maana ya kumsamehe mwenzake na kumchukulia. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliliona ile akasema, la yafriku mu'minun mu'mina in radiya minha khuluqan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Muislamu asimchukie total muislamu mwenzake kwa mambo yaliyokuwa yanatokea, ajue kwamba mtu huyu ana both side. Kukiwa kuna tabia nzuri upande huu amezipenda, na huku kuna tabia mbaya, lakini zile nzuri ndo azione, azichukue zaidi na azifanyie kazi zile. Kwa hiyo ahakikishe mtu kwamba aangalie upande mzuri zaidi wa tabia nzuri, ndo asije akamwepuka mwenzake kwa sababu ya tabia ngumu ngumu au mbaya mbaya au yanayotokea tokea kwamba hayakumridhisha. Sema in kariha minha khuluqan, akiona kuna baadhi ya tabia anazichukia, lakini kuna nyingine. Mke huyo huyo ambaye unaona kama anachelewa chelewa kupika, lakini mara nyingine kuna mambo mengine ni mazuri kweli kweli unayapenda kutoka kwake. Kwa hiyo we chukua yale mazuri, yafute yale mabaya ambayo kwamba yanaendelea kukuchukiza pale nyumbani. Ndio maana anasema wa idha ata habibun, anasema mpenzi anapokuja na makosa, akifanya kosa moja tu, atat mahasinuhu bi alfi shafi, ile mahasini yake mazuri yake ndo advocate wake. Wa idha alhabibu ata bidhanbin, mpenzi anapokosea akafanya kosa moja, atat mahasinuhu bi alfi shafi, basi yale mazuri yake yale ndo advocate wake, ndo mawakili wake wanaomtetea kwamba hapana, mke wangu ni mjuzi wa kupika, hapa wakija wageni siku zote wanafurahi kwa mapishi yake. Hapana, mke wangu ni mzuri wa kuongea, akiongea na wageni majirani zote hapa wanamsifu. Mke wangu hapana, anatoka amejiheshimu, anavaa hijab kamili. Kwa hiyo haya mengine haya kwamba kachelewa kupika, hajapiga pasi, sijui hajanipikia kaimati, sijui nini, haya niyafungie macho kwa sababu kuna mengine mazuri. Kwa hiyo chukua ule upande mzuri zaidi, usiangalie ule upande mbaya zaidi. Na ghadhab, Bwana Mtume SAW salam alitufundisha namna ya kutahamali na watu na hizi hasira. Huyu mtu hakutosheka alipoambiwa la taghdab, akamwambia zidni ya Rasulullah, niusie tena. Akamwambia tena la taghdab, niusie tena, akamwambia tena la taghdab. Kwamba huo unatosha kwamba ni wasia, ukienda ukiutumia huko utafanikiwa. Na kweli akaondoka, na hii hadithi ikatufikia sisi. Muangalie Mtume anagawa ngawira, anasikia maneno mabaya kwa wafuasi wake. Mmoja anasema hadhihi qismatun, hii ni ugavi ambao ma urida fiha wajhu Allah, ugavi wa dhulma. Yani Mtume amedhulumu, hakutaka radhi za Mwenyezi Mungu katika ugavi huu, ananyanyasa watu wengine, anadhulumu watu wengine, na anaambiwa naye mwenyewe anasikia. Mtume yuko katika ngazi kubwa kabisa, watu wa kawaida wanamwambia ugavi gani huu? Hujataka radhi ya Mungu, hakuna uadilifu katika ugavi huu. Mtume anaambiwa, watu wakamtizama Mtume, reaction yake. Mtume hasira zikapanda mpaka uso ukabadilika rangi, kisha akauliza swali, man ya'dil idha ma lam ya'dil Allahu wa rasuluhu, kama Mungu na mtume wake hawajafanya uadilifu, atafanya nani uadilifu? Mtu unamkosoa Mungu sasa, unasema Mungu hajafanya uadilifu, kwa sababu Allah ndiye aliyemtuma mtume na mtume kagawa kwa kuwa yeye ndo mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama Allah na mtume wake hawajafanya uadilifu, nani mwingine atafanya uadilifu? Lakini akarudisha hasira zake akasema, laqad udhiya akhi Musa akthar min hadha fasabar, ndugu yangu Musa aliudhiwa zaidi ya hivi, lakini alivumilia.
Kwa hiyo somo hapa ni kuvumilia ukiona maudhi, ni kujikaza ukamezea ukikerwa. Iwe ni mtu wa kawaida, hasa pale nyumbani ndio unatakiwa uvumilie makero na maudhi yote pale. Ukivumilia umeshinda, kwa sababu shetani ndio mwenye kuleta. Mtume kaizungumza hasira, sema jamratun minan nari yulqiha shaitan, ni kaa la moto nalitumbukiza shetani katika moyo wako wewe, sasa linakuunguza. Fa idha wajada ahadukum mithla dhalika, akilipata mmoja wenu kaa hilo la moto, basi akumbuke kwamba inna shaitana khuliqa minan nar wala yantafiu bin nari illa alma. Nenda katawadhe. Kisha akatoa maelekezo, ikiwa umesimama kaa ukikasirika, na ikiwa umekaa lala ukikasirika. Hii yote usije ukatoa kile ambacho kimesababishwa na hasira, kwa sababu kitakuwa kibaya sana mwisho wake, hasa katika majumba huko. Alafu baadaye, cha ajabu, mara nyingine mtu upiga mpaka ngumi mke, jicho likatoka hivi limevimba, alafu akarudi akasema namtaka mke wangu bado. Saa nyingine akapiga mpaka watoto, kisha akarudi akasema bado namtaka. Ukifikiria kwa nini aliyafanya yale, shetani. Zile hasira lau ulizidhibiti wewe, yasingetokea hayo. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaona watu wanagombana, mmoja ananyanyua hasira, ananyanyua sauti kwa hasira, anatukana. Tumesema ana a'lamu kalimatan law qalaha, najua neno mimi lau angelisema huyu mwenye mahasira, basi la dhahaba anhu dhalika, hilo lingemuondokea, hizi hasira zote zingepungua. Shabab, mnaambiwa na Mtume kuna neno wakati wa hasira, hebu liseme. Ukiona umetikiswa pale nyumbani, mama watoto wamekutikisa mpaka hasira zimepanda, sema hilo neno. Neno gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyelaaniwa. Ukisema maneno hayo, hasira zile zitaondoka. Ukimwona mke wako amekasirika, mwambie neno, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukimwona ndugu yako amekasirika, mwambie sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nenda katawadhe. Umesimama, kaa. Umekaa, lala. Yote haya isikufikie wewe kutekeleza kile cha hasira. Sasa isikilize zawadi kwa yule ambaye atazuia hasira zake na alikuwa anaweza kutekeleza alichotekeleza. Amesimulia Imam Baihaqi katika hadithi yake, anasema man katama ghaidhan wa huwa yastati'u an yunafidhahu da'ahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi alkhalaiq hatta yukhayyirahu min alhuri al'aini ma shaa. Yeyote atakaye zuia hasira zake na anaweza kuzitoa akapanish kwa hasira zake, lakini akazizuia, ataitwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mbele ya viumbe, amwambie Mwenyezi Mungu, chagua katika wanawake wa peponi unayemtaka. Hasira zako hizo zitakunyima wanawake wa peponi. Anasema njoo chagua unayemtaka katika huri al-ain, kwa sababu katamta ghaidan kadhamta ghaidan. Na sio hayo tu, Allah ameandaa pepo kwa watu aina hiyo wanaozuia hasira zao. Asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidh. Na wewe umo wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin, wenye kuhimiza kutoa wakatoa, wenye kutoa mali zao, alafu umetajwa na wewe, na wenye kuzuia hasira zao. Kwa nini uandaliwe pepo mwenye kuzuia hasira? Kwa sababu utamu wa hasira ni kutekeleza kile kilichokukasirisha. Kama kuna mtu hapo amekuudhi, uzuri wake uone na yeye analia, kwa sababu analipa kile alichokuudhi nacho. Huo ndio utamu aliyekasirishwa. Lakini ukazuia hasira na ukasamehe, daraja yako ni kubwa sana. Mtume ametufundisha hivyo alipotolewa na watu wa Makka, amerudi akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote mmesameheka. Wakaondoka wamefurahi.
Nabii Yusuf ametufundisha hivyo, anasema wajaa bikum min albadwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, na nyinyi ni shetani tu, hamna makosa yoyote, hamna makosa. La tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum, atakusameheni Mwenyezi Mungu wa huwa arhamur rahimin. Hawa mabwana wakubwa wanatufundisha vipi mtu ameze hasira zake. Maamuni alitufundisha akimwita kijana wake ya ghulam. Ghulam anakuja anamwambia ala yambaghi lilghulami an yakul, ghulam hafai kula, kullama kharajna min indika tasihu ya ghulam ya ghulam ila kam ya ghulam. Maamuni anatikisa kichwa anasema kweli kabisa, inna ar-rajula idha hasunat akhlaquhu saa akhlaqu khadami wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina. Yote wanameza hasira zao, wanatulia kwa sababu wanajua faida ya kumeza mtu hasira zake na kuzuia na kusamehe watu ni kubwa sana. Sasa zisikilize thawabu nyingine kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandalia wewe uliyekuwa na hasira lakini ukazizuia na ukasamehe. Katika Suratu Shura Allah anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, na malipo mabaya ni mabaya mfano wake, lakini mwenye kusamehe akafanya uzuri akasuluhisha, hakuna mwenye kujua malipo yake isipokuwa Allah. Allah ndo anajua atakulipa nini wewe uliozuia hasira zako ukasamehe na ukasema Mungu msamehe huyu, na ukaondoka pale pahala ambapo panasababisha vurugu ya mambo ya hasira. Watukufu, kuna watu wana hasira mpaka wanatetemeka wakati wa hasira, maneno huyasikii tena akizungumza. Jifundishe kuepuka hiki kitu, kwa sababu mbali na kwamba ni kitu kibaya, unajitia maradhi katika moyo wako. Hizi pressure zingine zinatokana na tabia hiyo. Unamwona fulani yule hasira pale ndo nyumbani kwao, anatetemeka na anaweza akakuchinja kwa meno akikupata, kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo. Unajitia maradhi. Rudi katika aya za Qur'ani uone malipo makubwa ya watu wenye kuzuia hasira zao. Rudi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uone malipo makubwa ya wenye kukontroli hasira zao. Lakini pia rudi kwa wema waliotangulia upate kuona walivyokontroli hasira zao. Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali alitufundisha jambo kubwa sana. Anatukanwa lakini anasema fulani, mimi nina mengi kuliko hayo. Hayo yote uliyoyataja hayo bado hujakamilisha, kuna mengine huyajui, na kama unataka nikusimulie moja baada ya nyingine, ili siku nyingine ukinitukana uongeze na hayo. Kwa sababu gani? Hivyo ulivyonitaja sifa zangu bado ziko nyingine mbaya mbaya hujazijua. Yule bwana ametahayari, akaona kumbe huyu mtu kweli ni mtoto wa Mtume. Ndipo alipotoa kauli yake, ashhadu annaka waladu rasulillah. Yote haya ni mafunzo kwetu sisi. Sasa Waislamu, haya mambo tunayoambiana sijui yanakimbilia wapi. Ukienda nyumbani bado hasira utakuwa nazo, tena hasira ambazo hazikusababishwa isipokuwa na atfaul asbab, sababu duni duni. Aya zote za Qur'ani tunazosomewa, hasira zikija unazisahau zote. Hata mtume utaki atajwe. Bwana msalie mtume hapa mpaka kieleweke, hapa ndio asaliwe mtume hapa mpaka nimkamate. Asiswaliwe mtume hapa, hakuna cha kuswaliwa mtume hapa. We unafikiri alichokifanya, basi pia mtume utaki atajwe. Hasira ndo kazi yake. Wewe ndugu zangu, hasira inavunja ndoa, na 75% ya ndoa zinavunjika hasira. Kwa sababu angalia hizo talaka, angalia talaka ukizipeleleza, amekasirika, alafu baadaye ametoa tena. Wengi hutoa talaka tatu zote, kwa sababu anaona pale, huyu mimi sina haja naye tena maishani mwangu. Haifiki hata masaa 24 anatafuta shekhe wa kumpa fatwa kama talaka tatu ni tatu au talaka tatu ni moja. Utaona anahangaika tu kwa mashekhe wa Bujumbura wote atawamaliza. Eti shekhe, mtu akimpa mke wake talaka tatu inahesabiwa tatu au moja?
Basi ole wako umwambie tatu ni tatu. Ah, shekhe gani yule hafai chochote. Wewe si umemwacha mwenyewe. Talaka umepewa ni tatu, zitumie vizuri, zitumie wakati wa shida. Na wewe umepewa mwanamume kwa sababu wewe ndo mwenye akili, wewe ndo mwenye hikma, wewe ndo mwenye nguvu. Hakupewa mkeo. Niambieni, wangepewa wake zetu talaka, ingekuwa hapa kila mmoja kishaachwa mara 10, mara 3, mara 30, kwa sababu ya vile walivyo wao. Lakini umepewa wewe kwamba tasarraf bil hikma, wewe unamfahamu vizuri yule, yule ni dhaifu, yule ni mnyonge, yule akili yake na yako sio sawa, hata thinking capacity yake na yako sio sawa. Kwa hiyo ikifika wakati unataka kutoa talaka, tasarraf bil hikma, toa kama vile refari anavyotoa yellow card, kwa sababu kwanza refari hatoi red card moja kwa moja. Kwa hiyo refari huyo atakuwa ban na FIFA, hachezeshi tena mchezo wote. Kwa sababu gani? Mtu kapiga tu mwingine changure red card? Hapana, kuna makosa unapewa onyo kwanza. Bwana, hapa sio karate, hii ni football, cheza vizuri. Umesikia sawa. Ukija ukifanya tena ndipo utapewa njano, ukifanya tena utapewa red card. Lakini sisi tunatoa red card mwanzo kabisa, kabla ya kila kitu hakijatokea, na yote ni kwa sababu ya hasira. Jamani, hasira ni hasara. Waswahili wamesema hasira hasara, na hasara yenyewe haiko kwako tu, kwa sababu ukikasirika, ukiacha, umeshawaponza watoto wadogo ambao umezaa. Dhayaul aulad, kupotea kwa watoto, kukosa malezi bora, kukosa mwelekeo mwema, yote ilisababishwa na hasira tu. Sasa ile hasara usifikirie kwa itakuwa kwako tu, inawezekana ile hasira yako ile victim na dhahaya wakawa watoto wa generation yote. Yule mtoto wako yule aliyekosa malezi bora akaenda mitaani, atakuwa jambazi, atakuwa anakaba watu. Wazee wanakwenda msikitini alfajiri, anakaba koo, anaibia akina mama. Hii kwa mpaka tabu kwa generation yote, anafanya mambo yasiyokuwa na maana. Yote hii inatuhusu sote. Kwa hiyo jambo moja tu lako wewe usifikiri kwamba litakuathiri wewe baba tu, litaathiri jamii yote kwa sababu ya tasarufat za kiwenda wazimu. Kwa ajili hiyo, kontroli sana hasira zako, kaa nyumbani ufikirie, na kabla hujatenda jambo, Mtume anakuambia idha aradta an ta'mala amran fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdi wa illa fantahi. Unataka kufanya kitu, siku zote fikiria mwisho wake itatokea nini. Lifikiri, liwaze, liangalie hili jambo, na kama pia hujui, angalia wenzako waliopita kabla yako, waliolifanya kabla yako, angalia jirani zako, angalia marafiki zako, angalia wazee wako. Sisi sote tunajua talaka iko vipi. Wapo ambao wazee wetu waliachana, tumelelewa na kina bibi tu. Wapo ambao hata wakina bibi nao waliachana na kina babu huko, ikawa na wao pia maisha yao na watoto wao hayakuwa mazuri. Sote tunajua hiyo. Basi kama ukusoma shule, basi usomeshwe pia na dunia na ulimwengu, usomeshwe pia na usiku na mchana. Basi ni mangapi yanayotokea katika ulimwengu unaopaswa wewe kusoma kutokana na yale matukio? Soma kutokamana na matukio yanayotokea. Hasira sio kitu kizuri, sio lazima isomwe aya wala sio lazima itolewe hadithi ya kuonyesha hasira ni kitu kibaya, lakini tu kwa kutizama maisha ya watu na hasira ilivyofanya, utajua kwamba hasira humpeleka mtu pahala pabaya. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu vijana, damu zenu sio zinachemka tu. Na baadhi ya wanachuoni wa ilmu al-ijtimai wanasema mara nyingine unaweza ukaona damu ya kijana humu katika mishipa yake inachemka kama vile mawimbi. Na wengine wanazungumza wanasema ukiona bahari siku zile za mwezi 15 na mwezi mosi, kuna siku zile inakuwa maji yanajaa, basi zile reaction zile za kujaa kwa maji, basi huwa mpaka hata katika mili ya vijana nazo damu huwa zinachemka. Kuna baadhi ya siku, na ndio maana baadhi yao wakasema pengine ndiyo hikma ya Bwana Mtume kufunga katika ayyamul bidh, zile siku 10, zile siku nyeupe zile 12, 13, 14 na 15.
Na katika kila mwezi siku tatu, zote hizi kukufanya angalau urudishe ile hali. Damu ikichemka ina hatari, inachemka katika mambo mengi. Ndio maana Mtume akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj waman lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Hizi damu hizi zikichemka, ndio maana utasikia mara kijana amekamatwa, alikuwa anamnajisi mbuzi, anamnajisi bata. Wewe unafikiria eti atapata nini kutoka kwa kuku au bata au kondoo? Unaona la yatasawwaru alaqil. Ni kwa sababu imechemka kila kitu na damu zimekwenda vibaya sana. Kwa hiyo Mtume anamtafutia alternative, na dini yetu ni dini ambayo haimwachi mtu katika hira. Imeharamisha riba, imehalalisha biashara, imeharamisha zina, imehalalisha ndoa, imeharamisha mabaya, kuna mazuri. Kila kitu unapewa alternative. Usifanye hili lakini fanya hili, acha hili kamatana na hili, hii njia mbaya, hii njia nzuri. Kimoja katika matatizo yetu yanayotuvurugia familia zetu ni hasira kutawala, na tumekuwa na hasira kwa sababu hatukufuata mafunzo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Yeye pia aliishi na wake zake. Kama ni matatizo ya ndoa, yeye pia alikuwa nayo. Suratu Talaq ni shahidi, Suratu Tahrim ni shahidi kwamba hata katika nyumba ya Mtume kulikuwa kuna kupishana maneno na kulikuwa kunatokea mkwaruzano. Sasa alisuluhisha vipi mikwaruzano yake? Bali kuna hadithi ambayo Mtume sala salam alifungiwa mlango na mmoja katika wake zake baada ya kuona kwamba Mtume sala salam ametoka usiku, mke wake kwa wivu akadhani, kwa sababu vyumba vya Mtume ndo pale pale tu, akadhani ameenda kwa mke wake mwingine, amemwacha yeye. Bwana Mtume sala salam anarudi akakuta mlango umefungwa, anagonga, anamwambia fungua, anasema unaenda kwa wake zako unaniacha katika usiku huu? Mtume aka explain, sikuenda kwa wake zangu, haqanani albaul, nimezidiwa, nilikuwa haja, nimekwenda kutekeleza haja. We unafikiria kwamba nimekwenda kwa wake zangu? La, mvutano unakwenda pale mpaka akakinaisha. Mtume ana explain, na ameenda haja, amefungiwa, amezungumza, amefunguliwa. Sasa Mtume salama akijua ku explain. Sasa sisi tukienda katika majumba, wewe unafikiri mkeo akikufungia mlango, akifungua huyo sijui itakuwaje. Bora atafute mwenyewe begi lake apake aondoke. Sasa wewe unanifungia mlango mimi, atauawa tu siku hiyo. Lakini Mtume ana explain. So, kwa sababu huyu anakupenda, wivu. Na ndio maana reaction nyingine ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo na wewe mueleze, mfahamishe, na yeye akifahamishwa mwanamke afahamu kwamba unalolidhania sio hilo, lilikuwa 1, 2, 3. Jieleze. Ni wangapi wanaotakiwa maelezo na wake zao na wakaeleza? Ni wangapi katika sisi anayetakiwa maelezo akaeleza? Mtume anaonekana yule anaongea na kibibi kizee. Bibi Aisha anaona hata mzee anamuonea wivu, kisha anamuuliza, ya Rasulullah, man hadhihi allati kanat tukallimuk, yule alikuwa unaongea naye ni nani ya Rasulullah? Umeniona, yule ni sahibatu Khadija, ni marafiki mashoga zake Bi Khadija, zamani tulikuwa nao huko katika mitaa. Sasa mlikuwa mnaongea nini? Tulikuwa tunaongea mambo yaliyopita, maisha yetu na Bibi Khadija. Na basi utaacha lini kumsema Khadija siku zote? Kwani hujapata mtu mzuri kama kuliko Khadija? Mtume asema bado sijapata mzuri kama Khadija. Alinipa mali yake, alinizalia watoto, na Mungu hajanipa kama Khadija. Mweleze, hata kama atakasirika, lakini akitaka maelezo mweleze, ujitoe katika hali ngumu. Wanawake walikuwa wakimuuliza Mtume na Mtume akiexplain. Nimekuona umemchukua mwanamke yule, umekaa naye, umeongea naye, ni nani? Ni fulani. Sio, haikuhusu. Mimi ni mumeo nikiwa nyumbani tu, nikitoka mimi ni wa kila mtu. Hapana, hilo utakuwa umeharibu, na hapo natafuta ugomvi tena, ugomvi wake hautowezekana.
Yeyote ambaye ni mzee bila shaka anakuja kushtakiwa wakati wa matatizo ya ndoa, na atizame, atakuta percentage kubwa ni majibizano mabaya na hasira, na mara nyingine kuona kwamba huyu hana haki ya kuniuliza kwa sababu mimi ndio mume, mimi ndio nimemuoa, yeye hajanioa. Kwa hiyo hata babake atakuwa hana adabu kama atamsupport yeye. Unakwenda tena unamwambia, wewe baba, wewe huna adabu. Mimi nimepata kesi moja, mtu anamwambia mkwe wake eti basi nenda kalale naye basi mtoto wako kama wewe hutaki. Subhanallah, maneno machafu hivi anayasema, yani anamwambia mkwe wake basi muoe wewe. Mtoto wangu mimi nitamuoaje? Nasema mbona hutaki nimregee mke wangu, unamtaka wewe nini? Baba mkwe anamtaka mtoto wake. Maneno hayo ndugu zangu yanasemwa na wakwe tuliowaozesha. Je, huyu mkwe atakupenda tena wewe? Umempa matusi kama hayo, matusi ambayo huwezi tena kumtizama. Lakini ukitizama ni hasira tu, alafu unarudi unaambia bwana nisameheni, nimekosa, lakini lile neno linabakia. Ndio maana unaambiwa moyo ukishauvunja, kuunga moyo ni kitu kikubwa sana. Hasira zako hizo zitakufanya kuna watu hata kuwatizama huwezi tena kuwatizama. Utakuja kujuta kwa nini ulisema kilima fulani. Sheikh Said naona amechoka sana na miguu, anabadilisha mikao, na yeye ni mmoja katika wazee wetu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuwaheshimu akina baba, sio lazima awe babako aliyokuzaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaeke hawa wazee wetu ambao tunachuma hekima nyingi kutoka kwao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Leo tumekamilisha hii rihla ya zawaj, na inshallah Mwenyezi Mungu vijana wote ambao wameoa awape istiqrar katika nyumba zao, na wale ambao bado Mwenyezi Mungu ajalie wapate wake wazuri watakaowaridhia na kuridhika nao. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema ya Rabb.